Wadhamini wanaweza kuona na nini.
Mm.
Na mimi siku hiyo siku alioniambia, kesho yake tu mimi nilianza vikao na watu, na nashukuru Mungu tuliunganisha nguvu zetu pamoja na thamani imeonekana.
Wakaona value.
Kwa hiyo yeah.
No, yeah.
Amazing. So
Na lile tukio ambalo lilitokea ilikuwaje?
Tukio.
Tukio ambalo ulikuwa unaonekana una perform kwenye stage na Mbosso and then unacheza na wale watoto wa chuo and then kamera ikaenda kumzoom mpaka Mama Naya Nandy.
Ah, mama na mama.
So baadaye ikaonekana anaondoka eneo la tukio, maneno yakawa mengi mtandaoni, watu wakaona like okay, inawezekana kuna ugomvi kati yao umetokea, labda Nandy amekasirika na vitu kama hivyo. Ilikuwaje ile situation? Though jana pia tumeona pia kama msamaha umeombwa, perfume zimewekwa pale, zawadi nini, maua.
Ne.
Hey.
It was ni vibe tu kwenye tamasha, na mimi wala sifanyagi hivyo sana kwenye show, lakini ilikuwa ni event yangu imefanikiwa, nilikuwa nafurahi na angalia namna gani pia naweza kuwafanya na wao wanafunzi wafurahi kuona niko pamoja nao na kila kitu. Simkumbuki mtu nilocheza naye, hata sijui anafananiaje, mimi nilipick randomly mwanafunzi, na ndio mara ya kwanza tunaperform na Mbosso Boda, kwa vibe ilikuwa hivyo. Lakini pia unajua kama nilivyokuambia kwenye set yangu nilitoa nyimbo za Nandy. Kwa hiyo yeye anawaza kwamba kwa hiyo labda alikuwa hataki mimi nipande, anachagua mtu wa kucheza naye na nini. Kunakuwa na vitu vingi. Alafu pia kitu kinavyotokea watu wanavyokipeleka mtandaoni, mtu anaweza akakichukua kama lakini zile comment na maneno zinaongeza ukubwa wa jambo. Lakini so far niligundua pia kuna sehemu nilikufanya sawa, niliomba radhi, nilimwomba msamaha mke wangu sababu nampenda na sitamani kumuona labda anajisikia vibaya kwa namna yote nyingine.
Inaongeza ya kosea. I like that.
Of course inaweza kaa yeye amechukulia kwa ubaya, lakini mimi naelewa perceptions za watu.
I like that.
Ulipokaa wewe na nilipokaa mimi, tuweza kukaa hapa imechorwa sita, wewe ukaona tofauti, mimi nikaona tofauti. Kwa hiyo lazima nielewe mtazamo wa mtu mwingine kwenye kila jambo.